Vipi mtazamaji, unakumbuka nyakati hizo ambazo zilipita eh? Nyakati za Magu, sio? Ukivaa hii kitu unaonekana mzalendo kweli kweli. Si ndio eh? Haya, asante, naomba tuachane na soga hii ya ili swala la uzalendo, sio? Swala la uzalendo analijua Mungu tu, na kila mmoja anajua nafsi yake kwamba ni mzalendo kweli katika nchi ama la. Naomba tuende moja kwa moja kwenye hii vita ya ubunge. Hebu sema vita ya ubunge. Naam, vita ya ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea. Ndiyo, vita inaendelea kwa maana kwamba vikao vya maamuzi sasa vimeanza kazi yake. Vimeanza kazi yake ambapo tumeona jana picha mbalimbali zikisambaa mitandaoni zikimuonyesha Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akiongoza vikao vya secretariat ama za makatibu, kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema hivyo, makatibu wa idara mbalimbali za Chama cha Mapinduzi huko mjini Dodoma. Lakini baada ya secretariat, nadhani kitakachofuata ni kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ambayo pia itajadili majina ya walionunua fomu za kuwania nafasi za kugombea ubunge, ambapo wanatafuta tiketi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili wakashindane na wagombea wa vyama vingine. Ni jambo zuri na tunawatakia kila la heri. Na leo nimeona kwamba tuzungumze jambo moja tu ambalo kimsingi ni wazo langu ambalo ninaona katika uchambuzi wa jicho la tatu. Ni ombe wakati vikao vinaendelea, inajulikana na ijulikane kwamba vita majimboni vimekuwa vikubwa kweli kweli kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Na ikumbukwe Waswahili wanasema kwamba siri ni ya mtu mmoja tu, hakuna siri ya watu wawili. Hivyo hivi vinavyoitwa vikao vya siri, labda hapo ulipo wewe mtazamaji ndipo kuna siri, lakini mahala pengi hivyo viitwavyo siri ama mijadala iliyofanyika katika hivyo vikao, watu wengi wanafahamu kwamba jina la nani na jina la nani vimepandishwa huko juu ama vimependekezwa vizuri kuliko jina la mtu mwingine. Lakini ijulikane, niombe kwamba ijulikane, na nafahamu vikao pia vinafahamu kwamba kampeni zimeendelea na jamii pia inaendelea kusema maneno ya hapa na pale kuhusiana na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi ambao umewekwa mwaka huu katika kile kinachoitwa kuchuja majina ama kukata majina. Na msemaji wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Amosi Makala, CPA Amosi Makala, ameeleza mbele ya vyombo vya habari kwamba hakuna yeyote aliyekatwa. Ndiyo, kwamba hakuna yeyote aliyekatwa. Yeah, na akaenda mbali zaidi kwamba wawe watulivu au wagombea au wawe walionunua fomu, kwa sababu mpaka saizi hakuna mgombea. Ijulikane hilo, hakuna mgombea mpaka muda huu ambaye amethibitishwa kwamba ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi kwenda kwa wajumbe wa chama hicho ngazi ya majimbo. Hivyo vikao vinaendelea na walionunua fomu wawe watulivu, ndiyo kauli za Chama cha Mapinduzi. Ushauri wangu ikiwapendeza watoa maamuzi wa hayo majina, kwa utaratibu tuliambiwa ni majina matatu, lakini niombe ikiwapendeza, na zaidi zaidi ni muombe sana kaka yangu, mtu mwema, mtuliza dhoruba, huwa nimependa kumuita hivyo, Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ikimpendeza amshauri mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, majina yarejeshwe yote ya wale wote ambao walitoa pesa yao kununua hizo fomu. Sio lazima, ndio maana ninasema ikikupendeza Dr. Emmanuel Nchimbi, mshauri Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, arejeshe majina yote katika majimbo yetu.
Kwa nini ninasema hayo? Ninasema hayo kwa sababu hali ilivyo sasa huku mtaani, ninafahamu Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuwa na kutetereka na makundi ya wagombea, lakini naomba kijue kwamba hayo makundi ya wagombea ndi makundi ya kijamii, kwa sababu ni jamii ile ile na watu ni wale wale. Lakini kama si hivyo, ni kuombe Mheshimiwa Daktari Emmanuel Nchimbi, mshauri mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na vyombo vyake, badala ya kurudisha majina matatu, basi ikiwapendeza rudisheni angalau majina matano. Ikiwapendeza rudisheni angalau majina matano. Hali ilivyo katika majimbo yetu, mahala pengi makundi yameendelea kuwasimiana kwa sababu ya taarifa ambazo tayari wanazo wanajamii kutoka kwenye vikao vyenu, hasa kwenye vikao ngazi za wilaya. Niwaombe sana katika hilo. Na wakati na shauri hilo, kwa sababu nimekumbuka pia kwamba Dr. Emmanuel Nchimbi wakati wa utawala wa Jakaya Kikwete ulikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, na baadaye maamuzi yalipotoka ya kukatwa Mheshimiwa Edward Lowassa kutokuwania nafasi ya uraisi katika zile tatu au tano bora, ulitoka hadharani pamoja na baadhi ya viongozi wenzako ukipinga maamuzi ya kamati kuu. Sitamani kitu hiki nawe kikukute, kupingwa maamuzi ya secretariat, maamuzi ya kamati kuu na maamuzi ya halmashauri kuu kwa kiasi kikubwa. Hivyo naona kama inaweza ikawa busara kwa namna moja ama nyingine, badala ya majina matatu, basi ikiwapendeza rudisheni majina matano ama majina yote. Huu ndio ushauri wangu kwa siku ya leo, wakati vikao vyenu vikiendelea, wakati vikao vya Chama cha Mapinduzi vikiendelea. Jamii inategemea sana kupata viongozi wanaowataka. Jamii haitegemei kupata viongozi wanaotakiwa na viongozi. Huu ndio ushauri wangu kwa Daktari Emmanuel Nchimbi. Mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni katika haya yanayoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, ama vita vya ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi, na vikao vinaendelea na bado maamuzi hayajatoka kwa sababu vikao bado vinaendelea. Mtazamaji, nini maoni yako na mtazamo wako katika jambo hili? Karibu.